Nimezuiliwa kusafiri kwenda kwenye msiba wa Baba Raila Amolo Odinga kwenye mazishi, na nilipata taarifa hizi tangu jana kwamba kuna mpango wa kunizuia. Immigration ya Tanzania ilikuwa inajipanga kunizuia, na tangu jana nilipokuwa nasafiri, nilipofika Mwanza nimeona kulikuwa na ukaguzi ambao sio wa kawaida. Hata nilipofika Magu leo asubuhi gari yangu imekaguliwa yote, na yule aliyekuwa ananikagua akatoa signal kuambia wenzake kwamba huyu mtu amepita. Na baadaye nilianza kufuatwa na gari nyuma, Land Cruiser ambayo ni dark blue, ambayo tumeachana makutano yenyewe ikaelekea njia ya Musoma, mimi nikaja hivi. Lakini nilipofika kwenye boda ya Tanzania wakati naingia wamenikagua tena na wakatoa signal, na baadaye nikafuatwa na afisa mmoja anayeitwa Sonda hapa wakati nakuja kugonga passport, amechukua passport yangu, wamenizuia. Kwa hiyo hapa mnaniona niko kwenye one stop border ya Isebania, wamezuia mimi kusafiri bila sababu, kwa sababu hoja yake ni kwamba anasema mimi nina kesi Tanzania, kwa hiyo siruhusiwi kusafiri. Nimemwambia mimi nimetunga sheria, nimekuwa mbunge, ni sheria gani inayosema mtu akiwa na kesi haruhusiwi kusafiri? Kwa sababu mimi natakiwa kwenda tu siku ya kesi mahakamani, nikimisi siku ya kesi ndio kuna shida. Nikamuuliza kama ana namba ya kesi, hana. Nikamuuliza kama ana barua yoyote kutoka mahakamani ya kunizuia, hana. Nikamuuliza nani aliyemwambia, hana. Amechukua pasipoti yangu ameondoka nayo na wamesema siruhusiwi kusafiri. Kwa mimi niko hapa nasubiri wanipe maelekezo mengine na tujue ni kwa nini wananizuia mimi kwenda kwenye mazishi. Na haya ni mambo mabaya kabisa, kwa sababu hivi ni vitendo vilivyofanywa na wakoloni, kuzuia mtu kwenda kufanya kwenye mazishi. Mazishi ni ibada. Amekufa kiongozi mkubwa sana wa kimageuzi ambaye sisi wengine ni kiongozi wetu, tunamwenzi, tunamheshimu, ndio maana tumesafiri all the way. Lakini la pili, mimi sio mtu ambaye naweza kukimbia. Mimi siwezi kukimbia nchi yangu. Nimesema tena na tena kwamba sitakimbia hata siku moja kwenye nchi yangu, kwa sababu hakuna kosa ninalofanya. Kufanya siasa za upinzani sio kosa, kupinga serikali sio kosa, kumpinga Rais Samia kwa hoja sio kosa. Kwa mimi siwezi kukimbia, nahitaji waniruhusu niende kwenye mazishi Bondo, na kesho nitarudi. Kama wananihitaji basi wanichukue, vinginevyo mimi siondoki hapa.
Pingana na Samia, sijafanya kosa. Stop intimidating me. Sijafanya kosa. Tumeanzisha vyama vingi, lazima mvumilie tupingane. Kama vyama vingi ni makosa, futeni wote tuwe CCM. Lakini kuonea watu no. Mimi ni kiongozi, hamwezi kunitreat kama kichaa. Unachukua pasipoti yangu, una maelezo.
Mtu anaenda msibani.
Tell me, kwa nini unachukua pasipoti yangu?
Mwandikie, mwandikie. Mwandikie kwa sababu mmekuja hapa mmejihamu, mwandikie.
Niambie, why are you taking my passport?
Mwandikie kwamba bana hutakiwi kwenda.
You should tell me.
No.
Kwa nini unachukua pasipoti yangu? Why?
Mpe arudi nayo wilayani.
Kwa nini unanizuia? Mimi nataka kwenda kuzika.
Mpe arudi wilayani. Wewe mpe arudi wilayani.
Kwa nini? Wewe umesababisha.
Hapa ni Kenya bwana. Wewe ni nani?
Muulize aliyesababisha huyu.
Who are you?
Muulize huyu aliyesababisha. Acha mambo bwana. Wewe nani? Wewe kwani nani?
Wewe ni nani?
Ndio maana mnaharasi watu nyie.
Kwa nini unanyang'anya mtu passport? Passport yako.
Mbona mnaharasi watu?
Unanyang'anyaje mtu passport?
Mnaleta chaos alafu mnasema watu wanapiga kelele.
Niachie nimeeleza. Mpe passport yako.
Niachie mama. Nitulie, tulieni.
Nimeomba tusipige kelele. Sasa ukiniambia wewe ni nani na unijui pia. Naomba tu kelele iende chini. Kama kuna shida hapa sawa.
Acheni kuleta matatizo. Chokomro.
Mtaua watu sawa.
Sonda, wewe bwana Sonda. Mimi ni kiongozi.
Wewe ni kiongozi nakujua na nakuheshimu sana.
Sina kosa. Kama kumpinga Samia ni makosa, mseme. Niambieni kwa nini mnachukua pasipoti yangu? Full stop. Mimi naenda kuzika na nimewaambia naenda kuzika narudi. Mimi ni kiongozi. Why you... Kwa sababu nyie sio Mungu, hamtanizuia kufa. Kama mnataka kuniua vile vile sema. I was born once, I will die once. We live once. Na mimi nimekataa kuwa mtumwa. I know there is consequence ya choice ninazofanya. So don't intimidate me. Mimi nimekuwa mbunge, mimi sio kibaka. Nimekuja hapa, mimi nimezaliwa hapa. Ningetaka kupita huku msingeniona. Nimekuja kwa sababu mimi ni mtu wa utaratibu, naenda kuzika na tumetaarifu dunia kwamba mimi naenda kuzika. Mnanizuia, mnachukua pasipoti yangu, unawaambia wanipige, wanipige nini? Nimekosa nini? Kama wanataka kunichukua wanichukue kwa utaratibu.
Kwa usiku mnanipeleka wapi? Sitaondoka hapa. Mtakufa niko hapa. Mtakufa niko hapa. Kama issue ni immigration, mimi ni kiongozi. Nimepita kule mnaniona. Mnataka kunipeleka wapi usiku? Mnataka kunipeleka wapi? Nimewaambia nendeni nitakuja. Hamtaki. Nyie ndio mmenifungulia geti. Mnataka kunipeleka wapi usiku? Kama serikali ya Kenya itani hand over, ini hand over kwa hao watu. Msikubali waondoke na mimi hapa. Hapana, wataenda Kenya. Kama kuna kitu official, then I will go.
Muweni hapa, sio kumuingiza ndani. Yaani tumekaa tangu saa 8.
Kama kuna kitu official,
Hapo kwa sababu makamu wetu mwenyekiti wa Chadema amezuiliwa kwenda kwenye msiba wa Raila Odinga, ni mwanasiasa mwenzake. Siku alipopata cheo cha makamu mwenyekiti mwezi wa tatu, alienda kuongea na mzee Raila Odinga akiwa na Tundu Lissu. Kwa nini wazuie? Eh? Kwa nini wazuie? Ni nini maana ya East Africa? Ni nini maana ya demokrasia Afrika? Eh? Tunachotaka sisi
Ayubu Mniko Magau ni mkazi wa Sirari.
Mbona kwa sababu gani?
Kuna tukio limetokea ghafla binivu. Mheshimiwa Heche alikuwa anakwenda kuwapa pole nchi jirani msibani, ambayo ni kijiji cha Bondo, mkoa wa Kisumu. Sasa amezuiliwa na polisi kwamba asiende msibani, na sisi watu wananchi tunashangaa, hatujawahi kuona mtu yoyote akikatazwa kwenda msibani. Sasa tunamshauri mheshimiwa
Kwa hapa ni kwa sababu amesikia kuna kiongozi wa upande wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche alikuwa anavuka kuelekea Bondo kwa ajili ya mazishi ya baba, wanamuita Baba Jadong. Ni mazishi ya East Africa kiujumla, kulingana na yule mzee alivyokuwa akidili na demokrasia na akisaidia mataifa yote jirani na taifa lake kiujumla la Kenya. So yeye amejaribu kuja kupita kwenye hizi migration, lakini unaona amezuiliwa na wananchi wamepata taarifa kuwa amezuiliwa, ndio maana wako hapa.
Wewe ni Mtanzania, hauna undugu Kenya. Hakuna. Hiyo ni kitu ambacho tutaweza tukaongea.
ni kweli.
Wote hapa Tanzania tunategemeana. Naomba nisikilize Mheshimiwa Rais wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wa Kenya. Sisi Kenya kwa kweli, mimi niongee ukweli, Kenya sisi tushazoea matiagas. Na Kenya sisi tunajua kwamba ni nchi. Sasa mheshimiwa amepita geti ngapi mpaka amefika Kenya? Leo mnakuja mnasema kwamba asiende Bondo kwa baba. Mheshimiwa, kwa ufupi naongea kitu kimoja. Kwa ufupi naongea kitu kimoja kwamba Mheshimiwa John Heche endapo kama amefika Kenya, msibani ataenda. Na imeisha hiyo.
kesho baada ya msiba tutaongea na nyie hapa. Sasa mnisikilize, mnisikilize. Mimi nimekuja hapa, nilikuwa naenda kumzika baba kwa sababu na kwenda kumzika baba sio kosa. Nimefuata taratibu zote, lakini nimefika hapo, wamechukua pasipoti yangu, wanataka kuondoka na mimi bila kufuata utaratibu.
Wamesema.